Chetu cha Taifa cha Ulinzi kimefanikiwa sana kwa kiwango kikubwa katika kutekeleza majukumu yake. Ndani ya kipindi hicho, Chuo cha Taifa cha Ulinzi kimefanikiwa kutoa mafunzo kwa viongozi wa taifa letu, watendaji waandamizi wa serikali kutoka wizara mbalimbali wa kiraia, lakini pia maafisa wa jeshi wa ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Hatua hii imefanya chuo hiki kuwa chimbuko la viongozi wenye kujali maslahi ya taifa na kuzingatia uzalendo tunaosisitiza wakati wote. Serikali inatambua, inathamini, lakini pia kujivunia mchango mkubwa unaotolewa na chuo chetu cha ulinzi cha taifa katika kutoa mafunzo ambayo yanawajengea uwezo wa viongozi na watendaji wetu katika masuala mbalimbali, hususani yale ya kiusalama, lakini pia ya kimkakati. Kama mnavyofahamu, eneo la usalama na mkakati ndio hasa chimbuko la chuo hiki. Hadi sasa maafisa waandamizi 300 kutoka vyombo vya ulinzi na usalama ndani na nje ya nchi na wengine kutoka taasisi za umma za kiraia wamenufaika sana na programu hii inayotolewa na chuo chetu hiki cha ulinzi cha taifa hapa eneo la Kunduchi. Ndugu wageni waalikwa, katika kipindi cha miaka 9 sasa tangu kuanzishwa kwake kwa chuo hiki kimedhihirisha kuwa ni sehemu ambapo tunu za taifa na uzalendo unatengenezwa. Aidha, ni ukweli usiofichika kuwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kinapaswa kupigiwa mfano katika kuandaa viongozi bora. Chuo hiki kimekuwa kikituandalia viongozi ambao wana sifa za kujenga na kutetea taifa lao, viongozi ambao ni waungwana na waadilifu, lakini pia wachapakazi, viongozi ambao tunaweza kuwaamini katika kutetea maslahi ya taifa lao ndani na nje ya nchi na katika medani za kimataifa vile vile. Katika zama hizi za utandawazi na matumizi makubwa ya teknolojia, hususani ya habari na mawasiliano, dunia imeendelea kukumbwa na matishio ya kiusalama na changamoto nyingine lukuki. Matishio mapya ya kiusalama yakihusisha vitendo vya kigaidi, usafirishaji haramu wa watu, dawa za kulevya, misimamo mikali ya kisiasa, mabadiliko ya tabia nchi, ukosefu wa ajira kwa vijana, uhalifu wa kimtandao na janga la Uviko 19 ni miongoni mwa changamoto zinazotukabili kwenye jamii zetu sasa. Kutokana na ukweli huo, ni dhahiri kuwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kinapaswa kuhakikisha kuwa kinatoa mafunzo na utaalamu ambao utasaidia katika kukabiliana na matishio na changamoto za karne hii ya 21. Katika kufanikisha hayo, chuo hakina budi kujenga misingi mizuri na uimara kwa kuimarisha masuala ya tafiti na kutoa machapisho ya makala mbalimbali kuhusu masuala ya kisera, lakini masuala pia ya kimkakati.